Wakana idha wadaa at-ta'ama wudia at-ta'amu baina yadayhi, na ilikuwa kikiwekwa chakula mbele yake, gharafa minhu dhifa ma yakuluhu adatan wa dafaa bihi ila alfuqara, hupunguza katika chakula chake mara mbili anachokula yeye kwa kawaida, akawapelekea maskini. Hasa kama kimeletwa chakula cha maana, basi anagawa mafungu matatu, fungu moja anakula yeye, mafungu mawili anapelekea maskini. Wa mimma yurwa, na katika anapokewa anu kutoka kwake, annahu qata'a adan ala nafsihi, alichukua ahadi kwenye nafsi yake, alla yahlifa billahi, kwamba hatoapa kwa Mungu, fi athnai kalami, katika maneno yake, illa tasaddaqa bidirhami fidda, isipokuwa atatoa sadaka kwa dirham moja ya fedha. Alikuwa anajikataza kuapa ovyo. Kwa hivyo akasema ikitokea nimeapa nitatoa sadaka dirhamu nzima, kujitia adabu, kwa nini nimeapa? Unajua katika mambo ya biashara wakati mwingine watu wanaapa sana kutaka kuwafanya wateja waamini kwamba zile biashara zao ziko sawa. Haki ya Mungu, mimi bwana nimenunua kwa bei fulani, wallahi lazima nakwambia, wanapenda sana. Sasa alikuwa anajaribu kuepuka, kwa sababu mwisho ile itakusemesha uongo. Kwa hivyo anajitia adabu, akitokea kuapa mara moja anatoa sadaka dirham moja. Fine, kwa nini umeapa? Ilitakiwa na baadhi ya watu wawekewe hiyo katika kutukana. Ukitukana utoe sadaka, wapunguze. Mimi na Kazoba tuwekewe sheria hiyo, au mimi na Rasta tuwekewe sheria hiyo. Ukitukana tu utoe sadaka shilingi 1000 au 500. Ukitukana tu ufanane na yule jamaa alikuwa anatukana wewe mwezi wa Ramadhani, wakaambia jamaa tutakupiga Bennett safari kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12. Likipita tu, ikipita saa 1 tu hujatukana tunakuwekea 1000. Ikifika saa 2 2000. Mpaka ikifika 12:30 kuingia saa 1 utakuwa na 12,000 safi. Basi jamaa wanamfuata wanamfuata wanamfuata, imefika saa 12, 12:15 muadhini kachelewa. Akasema muadhini mpaka sasa hivi hajaadhini, mama mae. Akasema, wakaambia do. Basi baada ya kumaliza tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, na adhana huku inatoka. Dakika moja tu imebaki adhana, yeye kashindwa. Akazikosa 12,000 kwa sababu kalemaa na matusi. Sasa huyu ndo atakiwa kila kitu kana atoe 1000, kila kitu kana atoe 1000, akome ili aache kufanyaje? Kutukana. Sasa Abu Hanifa alikuwa kila kiapa anatoa sadaka 1000 ili kupunguza kufanyaje? Kuapa. Tahadhibu nafsi, kuzitengeneza nafsi kuna kazi kweli kweli. Lazima binadamu ujibane. Thumma tadaraja fil amri, kisha akaenda polepole katika jambo. Faja'ala ala nafsihi adan, akachukua kwenye nafsi yake ahadi, in halafa billahi, akiapa kwa Mungu, la tasaddaqana bidinari min dhahabin, atatoa dinari moja dhahabu, yani dola moja badala ya shilingi 100 hivi atatoa dola nzima, ile pesa yenye thamani zaidi, akajipandisha hatua. Fakana idha halafa sadiqan tasaddaqa bidinari, akawa akiapa kwa jambo la ukweli pia anatoa sadaka. Walaqad kana, na alikuwa mtu mmoja anaitwa Hafsu ibn Abdurrahman sharika li Abi Hanifa. Huyu ni Hafsu, sio Hafsa. Nani mwanamume huyu? Lakini sasa ndio tunasema majina haya mengine sisi tushazoea kwa upande wa wanawake tu. Ukilileta hata kama ni matamshi ya kiume, Waswahili watalirudisha kwa mwanamke. Kwa hivyo mtahadhari, tusitumie kwa sababu ya ulemavu tulionao. Ukiitwa Hafsu watu kutabia Hafsa ujambo, itakuwa mashaka makubwa. Walaqad kana Hafsu ibn Abdurrahman, mwanamume huyu, sharika li Abi Hanifa, ni mshirika wa Abu Hanifa fi baadhi tijarati, katika baadhi ya biashara zake. Fakana Abu Hanifa, akawa Abu Hanifa yujahizu lahu, anamwandalia amtiata alkhazi, mizigo ya hariri, wa yabathu biha, anampelekea mao pamoja naye, ila baadhi muduni al-Iraqi, katika baadhi ya miji ya Iraki. Fajahaza lahu dhata marratin, akamwandalia mara moja mataan kathira, mizigo mingi sana. Wa a'lamahu, akampa habari, akamjulisha, anna fi thawbin, katika nguo kadha wa kadha, uyuban, ziko dosari, nakupa mzigo lakini zile nguo nyingine kidogo zina kasoro, kuna moja hapa kidogo imechanika, hapa imetoboka, Anamfahamisha. Wakala, wakamwambia, Idha hamamta bibai'iha, utakapokusudia kuziuza, fabayyin lilmushtari, mbainishie mnunuzi, ma fiha min aibi, dosari iliyomo. Inaweza kwenda kutengenezwa kidogo na nini, lakini umwambie. Kuna jamaa mmoja alianzisha viraka visivyoonekana, vinaitwa invisible mendings, viraka visivyoonekana. Viraka visivyoonekana kwenye cherehani yake, sio alikuwa na kitu gani katengeneza pale, au kakikuta mahali kakinunua. Ukenda na nguo imechanika au nini, anatafuta uzi rangi moja na nguo yako, alafu anajaliza. Kwa hivyo na pengine anatengeneza ua hivi, anabuni kitu. Kwa hivyo inaonekana kama hapa kwenye kiuno kwenye kuna ua hivi limekaa, kumbe palikuwa pana kiraka. Yeye anatengeneza zile mbwembwe, na kama zimechanika mbele anatengeneza mbwembwe nyingi, anadarizia, unaona imependeza nguo, kumbe ni viraka vitupu, lakini vya kitaalamu. Kwa hivyo unaweza ukamwambia mtu nguo hii imechanika mahala imetoboka, yeye akapeleka kwa fundi akajua namna ya kufanya ikakaa vizuri ile nguo, lakini umwambie. Sasa akamwambia wabainishie zile dosari zilizomo. Fabaa Hafsu, yule bwana akauza almataa kula, mzigo wote. Wanasi, akasahau an yulima almushtarina, kuwajulisha wanunuzi, bima fil athwabi, katika kilichomo kwenye nguo, min almaibati, dosari, min uyubin, zile nguo zenye dosari, zile dosari zake. Waqad ajhada nafsahu fi tadhakuri rijal, na akajaribu kuitesa nafsi yake kuwakumbuka watu, alladhina ba'ahum thiyaba almaibata, aliwauzia zile nguo zenye dosari, falam yuflih, hakufanikiwa. Yani alishauza, alafu baadaye ndo akaja akagutuka, na kila akiwatafuta wameshakwenda, wameingia vijijini huko wanauza nguo. Falamma alima Abu Hanifa bil amri, alipolijua jambo lile Abu Hanifa, walam yatamakkan min ma'rifati alladhina, na hakuweza kuwajua wale ambao waqa alaihim alghabnu, imeingia kwao kupunjwa. Alghabnu kupunjwa, ndo zile nguo zenye dosari, wameuziwa kwa bei ya nguo nzima, kumbe nguo zina nini? Zina dosari. Lam yastaqirra qararahu, hakutulia tulio lake, yani moyo wake hakutulia. Wala mtatib nafsuhu, wala ikufurahi nafsi yake, hatta tasaddaqa bi athmani almata'i kulliha, akatoa sadaka thamani ya mzigo wote. Kabidi ule mzigo wote, zile pesa zilizokuja baada ya kuuzwa akazitoa sadaka zote. Anaogopa asiwe mle ndani kamghushi mtu katika kumuuzia. Mimi ningepiga hesabu 10% nikatoa sadaka 10%, 90% nikabaki nayo. Si basi, kwani zile dosari zingekuwa kiasi gani? Au 20. Lakini ndio yeye kazitoa zote. Ndio ile sema wara upanyongo wa dunia, Si embe linakuwa bovu limeliwa na komba tunakata nusu. Sehemu ile na komba tunatupa, ile kwa ajili ya komba tumekula sana sisi. Sulemani ujala maembe namna hiyo. Mabokwa au mabwekerewa. Kala huyu sana. Ulitupa embe zima unawazimu zama zile. Hicho kichaa sijano, lakini ndo maisha. Walaqad kana Abu Hanifa fawqa dhalika kulli, na alikuwa Abu Hanifa juu ya yote hayo, tayyib almuashara, mzuri wa maisha pamoja, anakaa na watu vizuri. Hulwa almuanasa, mtamu wa kukaa pamoja. Yas'adu bihi jalisu, hufurahi anayekaa naye. Wala yashqa bihi man ghaba anhu, wala yashqa akasema namba 4, wala hapati tabu yule ambaye hayuko naye, la yatabu walau kana aduwan lahu, hata kama ni adui yake. Hadatha ahadu ashabi, mmoja marafiki zake kasimulia, qala, akasema sami'tu Abdullah ibn al-Mubarak yaqulu li Sufyan ath-Thawri, nilimsikia Abdullah ibn Mubarak anamwambia Sufyan ath-Thawri, ya Aba Abdullah, e baba Abdullah, ma abada Aba Hanifa anil ghiba, umbali ulioje Abu Hanifa na kusengenya. Abu Hanifa hasengenyi mtu. Fa inni ma sami'tuhu yadhkuru aduwan lahu bisu'in qat, sijawahi kumsikia akimtaja adui yake kwa ubaya hata siku moja. Sikwambii rafiki yake, yule adui yake basi amsemi kwa ubaya, ananyamaza tu akitajwa fulani fulani, kwa hivyo ala haya, haya bwana basi, lakini asemi khabith mal'un kama yule hakuna, asemi. Faqala lahu Sufyan, Sufyan akamwambia inna Aba Hanifa aqalu, Abu Hanifa ana akili sana, min an yusallita ala hasanati ma yadhhabu biha, kuyasaliti mema yake kwa kitu kitakachoyatokomeza. Maana ukimsengenya mtu unazimaliza thawabu zako mwenyewe. Wakana Abu Hanifa, na alikuwa Abu Hanifa kalifan, Biikhtinasi wuddi nasi. Chini kasema kalifa ne anapenda sana kuvuna mapenzi ya watu, yani kupata kuungwa mkono, kupata watu kumpenda. Harisan, ana hamu ala stidamati sadaqati, kudumisha urafiki wao. Faqad urifa anhu, imetambulika kwake, annahu rubbama marra bihi rajulu minan nas, huenda akampitia mtu katika watu, faqaada fi majlisi, akakaa katika kikao chake, min ghairi qasdi, pasina kusudio, wala mujalasatin, wala kukaa pamoja. Fa idha qama sala anhu, akisimama humuulizia. Fa in kanat bihi faqatun, akiwa anahitaji, wasalahu, muunga. Wa in kana bihi maradhun adau, na ikiwa na ugonjwa umtembelea. Wa in kana lahu hajatun qadaha, na ikiwa na mahitaji huyatimiza. Hata yajurrahu ila muwasalati jarra, mpaka anamvuta kuwasiliana naye kwa nguvu. Yani wewe siku moja tu ukaenda ukakaa naye, basi anauliza yule nani, maisha yake yako vipi, anakwenda vipi, kama una shida anakusaidia. Ukipata bahati tu ya kukutana naye ushapona. Wako watu makarimu kiasi hicho, bahati ya kusalimiana naye tu wewe ushapona. Akizijua shida zako atakusaidia, kwa sababu mliwahi kukutana mahala pamoja. Ndio namna zake. Walaqad kana Abu Hanifa fawqa dhalika kulli, na alikuwa Abu Hanifa pamoja na yote hayo. Wa fawqa dhalika kulli, na juu ya yote hayo, sawama naharin, alikuwa kabla dhalika kulli, kabla yote hayo. Wa fawqa dhalika kulli, na juu ya yote hayo, sawama naharin, anafunga sana michana, qawama laili, anasimama sana usiku. Khadina lilqur'ani, ni mshikaji wa Qur'ani, yani anaisoma sana Qur'ani au rafiki wa Qur'ani, ndio khadina. Anasema as-sadiqu almuli'u bisadiqi, rafiki kipenzi wa Qur'ani. Mustaghfiran fil ashari, muomba sana misamaha wakati wa kula daku, yani alfajiri kubwa, saa 10 za alfajiri anafanya istighfari kabla ya kuingia kwenye sala alfajiri. Yeye anafanya sana istighfari baada ya kumaliza sala za usiku, anakaa anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha sana. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Wa kana min asbabi tawaghulihi fil ibada, na ilikuwa sababu za kuzama kwake katika ibada, wandifaihi pia, na kujisukuma ndani ya ibada hizo, annahu aqbala dhata yaumin, kwamba siku moja alikwenda ala jamaati minan nasi, katika kundi la watu, fasami'ahum yaqulun, akawasikia wanasema, inna hadha ar-rajula alladhi tarawnahu la yanamu al-laila, hakika mtu huyu mnayemuona halali usiku. Fama in lamasat kalimatum, basi mara lilipogusa neno lao, hadhihi hili, masma'ahu, masikio yake, hata qala, akasema, inni inda nasi ala khilafi ma ana alayhi inda Allah, mimi ninapokuwa na watu ni tofauti mimi ninapokuwa na Mwenyezi Mungu. Wallahi la tahadathu nasu anni, na hapa kwa Mungu watu hawatozungumza kuhusu mimi, mundhu saa, kuanzia sasa, bima la afalu, kwa nisichokifanya. Walan atawasada, na sita lalia firashan tandiko, baada leo fi laili, usiku, hata alqa Allah, mpaka nikutane na Mwenyezi Mungu. Thumma daba, kisha akadumu, mundhu dhalika leo, mitangu siku ile, ala qiyami laili kullihi, kusimama usiku wote. Hiyo hatari. Fakana idha arkha dhalamu, basi ikawa kikishusha kiza, sudula mapazia yake, manake kikifunika. Haya ni maneno aliyasema Mruul Qais al-Kindi katika shairi lake mashuhuri sana kwenye Muallaqati, akasema walailin kamawji al-bahri arkha sudulahu alayya bi anwa'i al-humumi liyabtali. Kwa hivyo ameyatumia arkha dhalamu, kushusha kiza, sudula mapazia yake, ala alkauni, juu ya ulimwengu, manake usiku unapoingia. Wa uslimatil junubu, na zikakabidhiwa mbavu, ila almadhaji, kwenye malalo, yani watu wakaenda kulala. Kama usimama, falabisa ahsana thiyabi, akavaa nguo zake nzuri kama anakwenda kuoa, majoho, malemba, manini. Wasarraha lihiyatahu, na anazichana ndevu zake. Zamani tunasema anazipuna, Kiswahili cha zamani anasema anapuna ndevu zake, Lakini maana yake anachana, akazichana ndevu zake, anaziweka vizuri. Wasarraha lihiyatahu, na uchana ndevu zake. Watatayaba, na ujipaka manukato. Watazayana, na ujipamba, mkashda mzuri, akachukua kila kitu. Thumma yasifu fi mi'rabi, kisha anasimama katika eneo lake la faragha, la kufanya ibada. Wa yaqta'u lailahu, anaukata usiku wake, qanitan, kasimama wima, au munhanian, au kainama, bisulbi, kwa uti wake wa mgongo, ala ajzai alqur'ani, katika juzuu za Qur'an, ama anasali au anasoma Qur'an, au rafi'an yadai, au kanyanyua mikono yake, bidharaati, kwa unyenyekevu, anaomba dua. Fala rubbama qaraa alqur'ana kullahu, wakati mwingine hutokea akaisoma Qur'ani yote fi rakatin wahida. Sijui kama kweli hili, lakini ndio liwekeni alama. Kasema rubama, wala rubama, na huenda kama laila kullahu bi ayatin wahida, akakesha usiku mzima anasoma aya moja tu, anairudia na kuirudia kama dhikri, kama uradi. Falaqad ruya, imepokewa nau qama laila kullahu, alisimama usiku wote, wa huwa yuraddidu qawlahu, na anairudia kauli yake jalla wa azza, Mwenyezi Mungu mtukufu, bali saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar. Iko kwenye sura gani? Qaf wal Qur'anil Majid. Bali saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar, bali saa ndio ahadi yao na saa ni yenye ujanja zaidi na yenye uchungu zaidi, wanaambiwa makafiri. Anairudia rudia aya hiyo. Wa huwa yabki, na yanalia, min khashyati llahi, kumchelea Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu, bukaan, kilio, yaqta'u, kinachokata, niyata, mishipa, alqulubi, ya nyoyo. Wayanshuju nashija, na anakwenda kwikwi, mabhuhan yuqattiru alafida au yufattiru. Chini anasema yaghuttu bilbuka, ndo anakwenda kwikwi kwa kulia. Yufattiru inachana chana nyoyo, anakwenda kwikwi kali. Hapa mabhuhan tutasema ni kali au kubwa, anakwenda kwikwi kubwa zinazokata vifua au nyoyo. Walakad urifa anhu, imetambulika kwake, annahu salla alfajra, kwamba alisali alfajiri biwudhui al-isha, kwa udhu wa isha. Lakini hii ni jambo linawezekana, mimi nishalithibitisha. Unaweza kuswali alfajiri kwa udhu wa isha, lakini isiwe mtu kula kula, maanake mara nyingi digestion usiku inafanya kazi zaidi kuliko mchana. Lakini unaweza kuswali alfajiri kwa udhu wa nini, na hasa isha yenyewe ikiwa mmeisali kwa kuchelewa. Sisi kama kule kwenye ijtimai wakati mwingine ikifanyika tunasali lishai saa 4. Sasa kama mmesali lishai saa 4 na alafu wewe ukakaa ukafanya mambo yako, unarekebisha, unapitia vitabu, unasoma, unasali sala za usiku, unafanyaje? Unafika na alfajiri udhu. 4 masaa 5 kukaa na udhu, mpaka saa ngapi? Saa 10 ya la saa 11 unasali alfajiri. Kwa hivyo wakati mwingine anasali alfajiri udhu alishai. Tena hii lakini anasema nahwa min 40 ama, ukienda kiasi cha miaka 40 kwa namna hiyo. Hilo kubwa. Ma taraka dhalika khilala maratan wahida, hajaliacha hata mara moja jambo hili kwa miaka 40 mfululizo. Weka alama kujiuliza hapo, mtu mwingine anaweza kukataa. Kuithibitisha kwake kunaweza kuwa kugumu. Wa annahu khatama alqur'ana, na kwamba alihitimisha Qur'ani, aliisoma yote, fil mawdhi alladhi tuwfiya fihi, katika eneo alokufa, 7000 mara, mara 7000. Yani pale alipokuja akakata roho eneo lile alishawahi kusoma Qur'ani akahitimisha mara 7000, si kwa siku moja, yani katika maisha yake ukihesabu alipokuwa anakaa kusoma Qur'ani anahitimisha kaishafika mara 7000. Ndio hapo hapo alipokuja akafia na kukatia roho. Hatari. Wakana idha qara surata zalzalati ikshara jildu, na alikuwa akisoma sura idha zulzilati ngozi yake hutetemeka. Wajila fuadu, na uogopa moyo wake. Wa akhadha lihiyatahu biyadi, na uzishika ndevu zake kwa mkono wake. Dharratin khairan watafika yakulu, na uanza kusema ya man yajzi, ewe unailipa, bimithqali dharratin khairin khaira, kwa uzito wa chembe ndogo ya khairi unalipa khairi. Wa ya man yajzi, na ewe unailipa bimithqali dharrati sharrin sharran, uzito wa chembe ndogo ya shari unalipa shari. Ajir abdaka, Mwepushe au muokoe mja wako an-Nu'man, Nu'man ndio jina lake, minan nari, na moto. Wabaid bainahu wa baina ma yuqarribu minha, na mweke mbali baina yake na baina kinachosogeza kwenye huo moto. Waadkhilhu, na muingize fi wasi rahmatika, katika pana rehema zako, ya arhamar rahimin. Akisema hivyo huku kakamata nini? Ndevu zake.